People, hello everyone. So far so good. I'm good and I hope you are also good, guys. Wherever you are, and nawapenda sana guys. Nawalobotof nawapenda sana. Thank you so much for those who have subscribed to my YouTube channel. If you haven't done so, kindly consider subscribing. For the returning subscribers, for the returning viewers, feel much welcome. Nawapenda sana guys. And today we start by thanking the Almighty God. Kwanza tunaanza na kumshukuru Mungu sababu tumeona Mungu, and were it not for God, mambo haingekuwa imefika mahali imefika sasa. Next, we are going to congratulate the team Senior Dave and Fred Mark and the DCI Freddy. I'm sorry for the confusion, guys. Tunaona mtoto mmoja amepatikana, ako mikononi mwao sasa, na tuna hope kama huyu mmoja amepatikana, hata wale wengine wawili watapatikana. Lakini guys, huyu mama ni gaidi mkubwa. Huyu mama pia yeye anafanyanga kazi ya kuuza watoto. Kwa nini nasema hivi? If you can remember to the conversation yenye walikuwa wanaongea na Karo, aliambia Karo, "Nataka mtoto, lakini huyu mtoto nataka saa hii si wa ile kazi, huyu ni wa kulea." Ni kazi gani hiyo wanafanyanga na watoto? Kitu ingine, huyu mwanamke mara ya kwanza kuulizwa bwanake ako wapi, alipeana statement yenye hata haikuwa inaeleweka, ati ako huko kwa shamba, anaishingi na huko kwa shamba, yaani hana kitu ya kuelezea. Kama huyu mwanaume angekuwa amekufa na njia halali ama ni kifo cha Mwenyezi Mungu, angesema tu alituacha sababu ya hivi na hivi. Lakini sasa venye anaelekeza ama venye anaelezea ni kitu inaonyeshana hapa, here there is something hidden. Hapa kuna secret behind this. Kitu ingine anaulizwa kijana wake mwenye anaitwa Lewis ni wake, anasema sio wake, ye anaitwa hata sio mama Lewi, ye ni vyenye bwanake alikuwa anaitwa Lewis, so anaitwa wa Lewis. Sijui kama mnaona that the statement given by this woman. Hii ni kitu inatuonyesha direct huyu mama ni gaidi pia. Na amekana kabisa ana huyo mtoto. Akarudi akaulizwa kijana wake anaishingi wapi, akasema alienda ng'ambo, lakini hana hopes kuwa hatarudi sababu alienda illegally. Ni njia gani illegally unaweza toka Kenya ukienda ng'ambo? Ni illegally gani hiyo mtu anaenda anakosa kurudi? Anakusaidianga, anakaa ni kama ako na tatizo, anarudi anasema ananisaidianga. Kuna uwezekano mkubwa tena kukuwa huyu mama either aliuza mtoto wake ama alitoa kidney ama aliua mtoto. So these are two different cases zenye zinafaa kuwa kufuatiliwa sana. And I would be happy kama Senior Dave wangeweza kusanitize simu ya huyo mama, sababu huyu mama ako na secret, ako na hidden secret. Ako na hidden agenda yenye ataki ifuatiliwe na ataki kujulikana. Are you getting me, guys? Can you record to those messages? Can you record to the statement of that woman? What she said and what she has been giving, the statement that she has been giving. Sababu hii ni kitu iko na tatizo hapa, haieleweki. Haieleweki kabisa. Tukuje sasa kwa mtoto. Mtoto anaitwa sijui nani Muthoni. Muthoni si ni Mso? He. Na vitabu zingine zimeandikwa sijui nani Tabitha. So Tabitha ni huyu mama, Mso ni yule Mso. Yule Mso mwenye mtoto sasa. Ndiye huyu mtoto ana confuse. Na huyu mtoto nilikuwa najiuliza venye Senior Dave ameshika hiyo simu hivyo, si atoe tu picha ya Tom juu mtoto ana focus sana na hii simu, tuone kama mtoto ata mention kwani huyu ni babangu. Ndio una mtoto ajuangi kunyamaza. Venye tu Senior Dave alikuwa ameshika hiyo simu hivyo, angetoa tu picha ya Tom, huyo mtoto aione, angefocus sana na picha ya babake.
Sababu anamjua. Swali lingine niko nalo ni guys, na ndio hawa watu wenye wanaimba watoto wakiuza, hawa wenye wananunua watoto wenye wako na wazazi, mbona ukachukua mtoto mwenye ako na mzazi ukauze kuliko kwenda children's home kununua mtoto huko? Mbona ukatumia njia yenye sio halali kununua mtoto, whereas you know kuna children's home kule, kama tu vyenye mama amesema that kuna watoto wengine wako na shida wanataka kusaidiwa, achaneni na huyu mwenye ako na wazazi. Mbona yeye alinunua mtoto kwa njia yenye sio halali? So many people are saying that huyu mama ako right, huyu mama anajua chenye anafanya. Hata mtoto wa street haendangi tu ati ukachukua tu hivyo mara moja, ati ukaenda na yeye umeenda kuuza. It has never happened. Ni lazima apitishiwe kama ni police station, ni lazima apitishiwe njia za government, ndio huyu mtoto akuje kufanya nini? Kupata mtu mwenye anaweza kaa na yeye. Nje huyu na anasema kwa street yao kuna watoto wengi sana, mbona yeye hakuokota mtoto kwa street? Halitaka aokotewe mtoto kwa street auziwe. I think you are trying to get my statement, guys. So huyu mama will end up being the loser. Pesa yake imeenda na karo, pesa yenye najua hatarudishiwa, afungwe. So atakuwa wamewaste mambo mingi sana. So it better angefuatilia tu, sababu ako na pesa, angeenda tu children's home, anunue watoto, anunue mtoto. Na kama anashindwa kukaa na wake, anasema wako ng'ambo nini nini, ataweza kukaa na huyu ama pia alikuwa amenunua alealea arudi auze? Hiyo ndio ile maswali yenye tunafaa kuwa tukijiuliza. We are not judging, yes, we are not judging. Watu wengi wanasema huyu mama ako right, lakini mi sioni right yake, mi sioni kabisa. Lakini we thank God sababu Senior Dave akianza kufuatilia kesi anaifuatilianga hadi ana make sure that imefika mwisho na amepata ambacho kinatakikana. That is the only way ya Senior Dave, the only good way, na anaendanga straight. Ati Senior Dave akishikilia issue yako atafuatilia hiyo kesi, aifuatilie, aifuatilie, akitafuta wa kumsaidia huko katikati, ha make sure hamemalizana na hiyo alikuwa ameshikilia. So Senior Dave also, you are doing a very good work. Na tuna hope kuwa venye Mungu amefungua hii njia, huyu habi akapatikana, God is going to make another way yenye hata hao wengine watapatikana, na tuna hope watapatikana. And guys, don't forget that hawa watoto wanalipa kitu yenye wao wenyewe hawajui inatoka wapi. Wanalipa ndeni ya babake yenye alifanya bila kujielewa. Watoto ndio wanakuja kulipia, bibi yake ndiye anakuja kulipia, sababu for now bibi yake mahali yako anateseka, hao ni watoto pia wanateseka. Tom, wherever you are, you need to repent before God. Unafaa tu you repent before God. Mungu tu akusamehe, akubali kukusamehea, mambo yako irudi sawa. Na ukirudi kazi, sababu utarudi kazi hata kama ni, lakini mi sioni, mi naona through prayers Mungu hakuna kitu inamshindanga. Mi naona through prayers hata huyu mganga anaweza choka aseme hataki hiyo pesa. Through prayers, kupitia kwa maombi. Lakini so far ameshashikilia bibi yake, not only huyo mwanamke afuatiliwe kimaombi, ni pangumu guys, si rahisi. So let continue praying for this family. Senior Dave, na for now utakuwa tuna hiyo burden kwanza, ukae na hao watoto, sababu saa hii ukiwapea Tom watakaa wapi? Na Tom anaonekana ni kama pia yeye amejificha. Ako mahali ni yule mtu anajificha sababu hata ya hawa waganga. So please kaa na hao watoto, Mungu atakuonekania, God will come through, atakuwa na kupea na hata through support, we are going to support through support. Najua that hawatawahi kosa.
Hawatawahi kosa juu kuna Mungu. So Senior Dave, I think if you listen to this, first don't give out those kids. Acha baba yao akuje amuone, at least roho yake irudi sawa kidogo, lakini ukae na mtoto. Until these issues to be settled. That's what I would say for me on my side. Sijui guys mnaona aje? Nyinyi mnaona aje? Mnaona aje guys? Mnaona aje watu wangu? I love you so much guys. Nawapenda sana sana. We continue subscribing, we continue growing. We say that is the only way you can support. Hatuombi pesa. Mi personally siombi pesa. Tunaomba tu that support. The support of subscribing to my YouTube channel. Just click that subscription button. Click the notification bell so that whenever I post my videos, you will be able to be notified that Mwari wa Josh ameposti video, guys. I love you so much guys. We continue subscribing. Nawapenda sana. Nawapenda sana guys.